Sasa leo nataka nikupe mbinu kidogo tu za kuweza kucontrol hasira zako. Yaani namna gani unaweza usiwe na hasira, yaani ukawa ni mtu usiye na hasira kabisa kwenye maisha. Nasema hivi kwa sababu hasira ni hasara. Hasira haijai kuwa na faida. Hasira ni uharibifu. Yaani ukifanya maamuzi kwa baada ya kuwa na hasira, mara nyingi ni maamuzi ambayo utajutia tu baada ya muda mchache. Yaani hasira ikisha kukata, utajutia tu kwamba da, hapa nimefanya nini. Kwa hiyo nataka nikupe mbinu ya namna gani unaweza ukawa ni mtu usiyekuwa na hasira, usiyekuwa mtu wa kukerwa, usiwe mtu, yani mtu ambaye unaweza jambo likakutokea ambalo litakuumiza, lakini ukalichukulia kwa namna tofauti. Hatua ya kwanza, elewa kuwa maneno yana nguvu tu ukiyaruhusu. Namaanisha mtu anayekutamkia ubaya au uzuri yanaweza kawa baraka au laana kwako endapo tu wewe mwenyewe umeyaruhusu. Sawa na mtu akikupa begi la takataka unalichukua, basi kwa nini ukubali uchafu wao wa maneno? Wewe sema tu hapana, kama ni baya sema hapana, ni zuri lipokee, tembea mbele. Hatua ya pili, usijibu kitu papo hapo. Yaani haijalishi mtu amekwambia kitu gani, usikurupuke kujibu. Jipe time, jipe muda, jipe muda kidogo tu wa kutafakari, kwa sababu ukireact hapo hapo, yaani ndo hapo hapo na uchawi hutokea hapo hapo. Wewe vuta pumzi ya kwanza, ya pili, na kuamua ikiwa hii inafaa sasa au haifai kutumia. Unaona sasa hii sawa, natembea nayo, kwa sababu asilimia 99 ya wakati utagundua sivyo. Kama unaweza kusafiri kwa wakati ujao na kuuliza mtu wako mkubwa, inamaanisha nini? Yaani ukasafiri, inamaanisha wewe si hapo unataka kureact, umetendewa ubaya, lakini ukasafiri dakika 10 mbele, yaani ukasafiri, tunasema ukasafiri kabla ya wakati 10 mbele, ukauliza, bwana, vipi ninachotaka kukifanya hapa ni kizuri ni kibaya? Ndipo utajua kwamba ulichotaka kukifanya pale ni cha hovyo sana. Kwa hiyo hiyo kitu ni hoja ya msingi sana. Hatua ya tatu, lazima uelewe kwamba mtazamo ni kila kitu. Umewahi kuona mbwa akifukuza mkia wake mwenyewe? Inaonekana ni ujinga, sivyo? Hivyo ndivyo hasira inavyoonekana wakati mwingine. Nishati isiyo na maana ikienda kwenye mduara badala ya kuegemea kwenye chanya. Badilisha mtazamo wako, jiulize, hii itafaa katika miaka 5 au miezi 5 au siku 5 au muda gani baadaye itanifaa hii hatua ninayotaka kuichukua? Kama jibu ni hapana, basi liruhusu liende. Hakuna kitu kizuri au kibaya, ni jinsi tunavyoona mambo yanabadilisha kila kitu. Hatua ya mwisho, kuwa mwangalizi. Wewe si mawazo yako, wewe si hisia zako, wewe ni dude kubwa sana ambalo hutu tudude ni tuchanga tuchanga ndani ya wewe. Sasa kwa mara tu unapogundua hivi, maisha huwa rahisi zaidi badala ya kuingiziwa kwenye michezo ya kuigiza. Amini kwamba ulimwengu ni duara moja kubwa na sehemu bora zaidi. Kadri unavyoitikia ndivyo watu wachache wanavyokusumbua. Ni kama mtu mwenye nguvu kubwa, watu watajaribu kubofya vitufe vyako, lakini usipoitikia watachoka tu na kuendelea. Kwa hiyo hivyo wakati mwingine mtu anajaribu kuharibu vibe yako tu, akuvunjie tabasamu yako, lakini we kataa, kataa kwa nguvu zote, maana hiyo ni kama tu jaribu na lazima ushinde. Sasa nenda huko usisumbuke, na ukipenda usisahau kubonyeza kitufe cha like, subscribe na kushare na huyo rafiki yako anayekerwa na kila kitu. Ni hasira imemjaa kila wakati. Kwa hiyo jambo la msingi hilo.